Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Imekuwa ni desturi yetu na kawaida yetu kumuunga mkono mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, katika kuitangaza nchi na vivutio vyake. Na sisi leo Street Dawa tumeona tusiwe nyuma, kama ilivyo kawaida yetu tumetembelea katika mapango ya Amboni. Mapango haya ya Amboni ambayo yanapatikana hapa Tanga, na kipindi chetu kitafanyika leo hapa katika mapango haya ya Amboni. Kama ilivyo ada hukujuza swali, na swali letu la leo linasema hivi: ni nani alikuwa rais wa wanafiki katika zama za Mtume? Nani alikuwa rais wa wanafiki katika zama za Mtume? Jibu lake ni Abdullah bin Ubay bin Salul, ndiye alikuwa rais wa wanafiki. Mimi na tayari tushafahamu jibu, twende tukaone, je, wanaokuja kutalii hapa hilo wanalijua au wanakumbuka utalii peke yake? Ungana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad sambamba na cameraman wangu Yasin Buko. Tutaingia ndani ya mapango ili na wewe siku moja uje kutembelea mapango haya. Na hivi napanda na hapa namuona ndugu yangu, huu ndugu yangu ndiye tutaongozana naye kuingia huku ndani. Wewe bwana, vipi?
Ah, poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Safari tunaianza
Haya, tunaianza safari hapa.
ya kwenda ndani.
Akwenda ndani.
Hakutishi bwana?
Haya bwana, kwanza hakutishi kabisa. Kwanza karibu sana.
Asante sana. Huyu ni ndugu zetu, ni ndugu yetu anayepatikana hapa katika mapango haya Amboni. Ukija utamkuta bana. Tupe sifa mbili tu za mapango.
Kwanza kabisa mimi nijitambulishe. Mimi jina langu naitwa Hamisi Siwa Simora.
Hamisi Siwa Simora, awe Mtanga mwenyewe kabisa.
Ndiyo. Bwana, sisi hapa tunahifadhi haya mapango na sifa kuu ya pango ina hifadhi, yani kunapatikana dini za aina tatu. Kuna watu fulani hivi wanaabudu upande wa mizimu. Ukija hapa watu hapo wanafanya matambiko hapa, na kuna watu ambao, kuna wale Wakristo pia kuna sehemu zao za kuja kufanyia ibada yao hapa, na Waislamu kuna sehemu, kuna kibla ya msikiti huku ndani. Kwa hiyo vitu vyote tutakwenda kuviona wapi? Huku ndani ya pango.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hivi vitu vyote utavishuhudia live kupitia Kishki TV. Usiondoke, usibanduke. Kipindi ya One Street Dawa. Ndugu yangu, twende ndani. Lakini wakati tunaenda ndani, huyu hatabaki kuwa tour guide peke yake, nitampiga na swali naye. Tangulia bwana.
Sasa mara nyingi tunapokuwa tunaingiaga hapa, unajua nchi yetu imekuwa na timu zenye ushindani mkali sana. Kuna Simba na kuna Yanga. Sasa tukiwa hapa sisi, ukitazama mbele yetu hapa huwa tunapata kuona kichwa cha Simba dume anayetazama ndani ya pango. Sasa kwa wale mashabiki wa Yanga wasije wakavunjika moyo kwamba mashabiki wa Yanga hawezi kuingia, hapana, anaruhusiwa kuja hapa na akaingia huku ndani.
Na mtangazaji wenu ni Simba. Simba tunaingia ndani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea hapa tuko ndani ya pango. Ni pango kweli kweli. Bwana Yasini, acha kutetemeka huku. Mpenzi mtazamaji, unajionea kwa faida huku lazima tuwe na tochi.
Ndani ya pango ni giza sana. Ndani ya pango ni giza zaidi, na ukitazama kwa ndani hapa kunapatikana popo, lakini hawa popo ni popo wanaokula matunda, hawana tatizo na binadamu. Kwa hiyo mtu asije akaogopa, hapana. Ukifika hapa popo wanakaa kando. Lakini pia hii sehemu sasa hivi inamilikiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeshafanya baadhi ya maboresho ambayo yamefanyika, ni pamoja na kuweka hivi vitofali kwa chini kusiwepo na vumbi, lakini pia tumeweka taa za umeme ambazo ukionekana inawaka, ukiondoka inazima. Hem, twende tukaone huko ndani.
Hizi taa zinao?
Zinawaka, ukionekana inawaka, ukiondoka inazima. Kama unavyoona taa zetu zinawaka kwa namna hii, na unapata kuona pango jinsi linavyoonekana sasa hivi hapo. Na huko kwingine hizo ni njia za ndani kwa ndani. Usiende sana huko kwa sababu haturuhusu watu waende peke yao huko. Huku natakiwa unapotembea unakuwa na muongozaji. Kwa hiyo karibuni. Okay.
Okay, sasa hii sehemu hapa ni kituo cha kwanza ambapo hiki kituo tunapata kuona ni sehemu ya matambiko. Watu wamekuwa wanakuja hapa wanafanya matambiko yao wenyeji wa hapa Tanga, makabila mbalimbali kama vile Wadigo, Wasambaa, Wabondei, Wazigua na Wasegeju. Lakini kwa sasa hivi kumekuwa na watu wanatoka sehemu mbalimbali nje ya Tanga, nje ya Dar es Salaam na sehemu na mikoa mingine wanakuja kwa ajili ya kufanya matambiko yao hapa.
Bana, mimi nikuulize, wanapokuja kufanya matambiko wanaruhusiwa kulala zaidi ya siku mbili tatu au ni siku moja na kuondoka?
Matambiko yanatumia muda mchache sana. Wanakuja naomba kwa muda huo, wanaomba, wakimaliza wanaondoka.
Sana, tuendelee.
Okay. Naam, sasa na hapa tunapata kuona ni kituo cha pili ambacho kituo cha pili kinaelezea hii ni miamba ya kijiografia ambao mwamba huu unaitwa stalactite. Ambayo hii stalactite inakuwa kutoka juu kuja chini. Mara nyingi mwamba huu unakuwa kipindi cha mvua nyingi, ukija utakuta huu mwamba unakuwa unachuruzika maji. Sasa hayo maji yanakuwa yanasukuma hayo madini ya calcium carbonate kuja kuyarundika eneo moja kupelekea mwamba kuwa kutoka juu kuja chini. Yale maji yanapokuwa yanadondoka eneo la hapa chini, yanapokuwa yanadondoka eneo la hapa chini yakikutana na mwamba mwingine chini, yanaweza kuganda ikatokea stalagmite ambayo inakuwa kutoka chini kwenda juu. Mwisho wa siku inakuja inakutana katikati hapa, inatengeneza nguzo moja ya asili ambayo tunaita natural pillar ama earth peak kwa lugha ya kitaalamu. Lakini pia tukiwa mbele yetu ukitazama unapata kuona tunayo flyover. Unajua Magufuli alijenga flyover Dar es Salaam. Sasa sisi watu wa Tanga tukaona hatutakubali kwa sababu watu mnaotokea Dar es Salaam wanaonekana kwamba wao ndo wajanja zaidi kuliko sisi. Tukasema hapana, na sisi tukatengeneza flyover yetu hapa, tunapita hapa kwenye flyover yetu tunasonga mbele. Kwa hiyo kwa wale ambao wako huko nje ya hapa, tunaomba waje na wao wapate kujionea flyover ndani ya mapango ya Amboni. Kwa yule anaye ambaye yuko Arusha, Dar es Salaam, wapi, na sisi tunayo flyover hapa Amboni Kievu. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, na mimi nikuthibitishie Street Dawa leo tutakuwa tunawakilisha katika kupita flyover hii. Ni flyover kweli kweli. Na hapa ninavyokuambia tuko ndani ya pango. Tuko ndani ya pango bwana, sio mchezo. Huku mwisho kupita saa ngapi huku? Saa 11. Ni giza kweli kweli mpenzi mtazamaji. Flyover hii tofauti ya flyover da na hii ya huku kweli wako vizuri, wamejipanga. Mpenzi mtazamaji, hii yote kipindi cha Street Dawa imeona isiwe nyuma katika kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, nasikia nini?
Hao ni popo. Hao ni popo.
Hawana madhara.
Hawana tatizo na binadamu.
Na bana, kuna utaalamu mmeufanya mpaka mnanishtua. Mwanzo nilikuwa najiuliza tutatembeaje giza, lakini kila tukifika naona taa zinawaka. Bana, mmewezaje ile?
Hii kitu hapa bwana tumetengeneza kwa sababu kuna wataalamu ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kuna wataalamu. Kwa hiyo wamekuja hapa wenyewe watu wa umeme wakatengeneza hizi taa wameziweka na zimesetiwa kwa sekunde kadhaa kwa sababu unajua asili ya pango inatakiwa iwe giza. Sasa ili watu waweze kufurahia tukaweka hizi, yani inawaka kwa sekunde kadhaa alafu watu wakiondoka inazima.
Inazimika yenyewe.
Ndio.
Mpenzi Mtanzania, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, hii sio ya kuhadithiwa, hii ni ya kuja kushuhudia wewe mwenyewe. Huku njia imeisha.
Bado tunaendelea, lakini na hapa ni sehemu, ni kituo chetu cha tatu ambapo sehemu hii hapa nilivyosemekana walijificha hapa watu wawili kipindi cha utawala wa mkoloni. Mtu mmoja aliitwa Osale Otango. Osale Otango alikuwa mwenyeji wa Kenya, alikimbia vita ya Mau Mau kule Kenya, akakimbia huku Tanganyika miaka ile ya 50. Na baada ya kuwa amefika huku Tanganyika kwa hapa Tanga, alimkuta Msambaa mmoja aliitwa Paulo Hamisi. Watu hao wakaungana wakawa marafiki, lakini hawakukubali kutawaliwa na wale wakoloni. Kwa hiyo wakaanza kutoka kwenda wanapora mali za wakoloni, alafu wanakimbia na kuja kujihifadhi hapa ndani. Sasa kwa ndani ya pango pale ni mwisho wa pango, ambapo ukitazama pale ukiingia kwa ndani kuna nafasi yenye uwazi ambako waliweka kijimeza cha mti wakawa wanapanda kwa juu wanajihifadhi. Sasa hii sehemu hapa walijificha miaka 4. Kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1956. Sasa baadaye walikuwa wanatumia nguvu za giza zikawasaidia wakaishi hapa, lakini nguvu za giza zilikuwa na masharti kwamba hatakiwi mtu kuwa na mwanamke ambaye sio wa kwake. Baadaye watu hao wakatoka eneo hili hapa wakaenda wakavamia nyumba ya mzungu akapora mali, ila Paulo Hamisi akamwona mwanamke wa kizungu akiwa amelala akamrepu, akawa ameharibu kwa daroza hapa ndani. Walipokuja kurudi huku ndani wakaona wataonekana, wakaamua kutoka hapa na kukimbilia Lushoto Mtae.
Sasa huko Lushoto mtaani inavyosemekana mwaka 1957 Paulo Msa alipigwa risasi na wale maaskari ya ukoloni akafa, wakaendelea kumsaka Wasareo tangu naye mwaka 1958 alipigwa risasi huko Lushoto. Kwa hiyo ndani ya pango ukiingia kuna nafasi yenye uwazi, nafikiri tunaweza tukaingia tukaona palivyo huku ndani.
Mpenzi mtazamaji, hapa lazima uzame.
Tumeona palivyo. Sasa ndani unapata kuona uhalisia kwa ndani hapa palivyo. Umeona? Uhalisia wake, na hapa hivi waliweka kijimeza cha miti hapa. Kwa hiyo anapanda kwa hapa juu anajihifadhi. Kwa hiyo mtu akipita pale hivi hawezi kujua hapa ndani kama kuna mtu.
Kuna
Kwa hiyo ndo wakafanikiwa kujificha hapa kwa muda wa miaka 4.
mpenzi mtazamaji, hii ni historia halisia, historia ya kweli. Kuna mengi wewe unatakiwa kuja uje Amboni hapa katika haya mapango, utakutana na mwamba atakupa historia. Bado kuna mazuri yanakuja. Kiukweli ndugu yangu Bwana Yasin, kameramani wangu, amejipinda kiuno kinataka kuvunjika. Vumilia ndugu yangu. Endelea kuongea.
Okay, sasa tukiwa sehemu hii hapa tunaendelea kuangalia sehemu zingine. Tukiwa tunatembea tuangalie vichwa vyetu. Kuna baadhi ya ncha nyingine ni kali sana. Sasa huku ndani ya pango tunazo njia nyingine ni nyembamba sana. Sasa mfano huku tuna njia tunaita njia nyembamba iendayo uzimani. Lakini njia hiyo mtu akifanikiwa kupita anapata zawadi ambayo ni paja la kuku limekaangwa, anafurahia maisha, then tunakwenda kutalii sehemu zingine.
Bwana subiri. Umesema?
Ndani ya pango tuna njia nyembamba iendayo uzimani. Ukifanikiwa kupita unapata zawadi, na zawadi yetu sisi ni paja la kuku.
Kwa hiyo mimi leo nikipita napata paja la mpenzi mtazamaji, kutokana na Tanga wanakula kuku wa kienyeji, kuku mwenyewe kabisa, kuku kama kuku.
Unapata paja la kuku.
Nitajitahidi kupita na njaa. Twende bwana. Tunalisaka paja la kuku. Mpenzi mtazamaji, msako wa paja la kuku ndo huu umeanza. Kweli kweli. Ndo kutokea huko sasa. Natokea nje.
Tunatoka nje.
Twende twende. Mpenzi mtazamaji, njia ndo hiyo huku, si ndio? Mpenzi mtazamaji, hii ndo njia ya kulisaka paja la kuku. Lakini kwa kuwa Street Dawa tuko katika haya mapango ili kukuonesha moja ya mambo mazuri yaliyopo katika nchi yetu ya Tanzania, nitarudi tena kupambania paja la kuku. Wacha sasa twende huku tukuoneshe. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba ndugu yetu tutapofika ndani na yeye tutamuuliza swali letu. Ashatupa historia nyingi, ashatupa mambo mengi, ameshanichosha. Kule kipaja cha kuku sijapata, na mpiga swali. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani.
Ndio.
Leo ni maswali pangoni.
Sawa.
Swali letu linasema, tutajie aliyekuwa rais wa wanafiki zama za Mtume, aliyekuwa rais, yani top manyota wa wanafiki.
Bwana huyo mtu alikuwa, kwanza nikumbuke. Huyo mtu bwana alikuwa Abdullahi bin Salul.
Allahu akbar. Mashallah, tabarakallah. Ndugu yetu kapata. Ubay bin Salul ndo alikuwa mwamba bingwa wa wanafiki, alikuwa mnafiki kweli kweli. Kama ilivyo ada, tumeahidi kwamba ukipata tunakupa zawadi, sawa sawa.
Sawa.
Na wewe umepata, unatutembeza na kipindi umekifungua mwenyewe na umepata.
Ndio.
Bwana uko vizuri madrasa, kumbe wewe unaenda.
Naenda sana. Ndio.
Haya, zawadi ya kwanza unapata zawadi bora kutoka kwa mdhamini bora Salis Virgin Coconut Oil. Hawa ni watengenezaji wa mafuta. Chukua ibasha. Fungua bana. Fungua, fungua, toa. Toa bana. Kuna shilingi ngapi?
Kuna shilingi 5,000. Kuna shilingi 5,000.
5,000 hiyo ya kwako. Akutoka Salis. Chukua na hii, fungua.
Mafuta ya nazi, coconut oil, Salis.
Soma hapa. Salis Virgin Coconut Oil. Moja ya faida ya haya mafuta, unaweza kupikia, unaweza kujipaka.
Ndio. Sawa.
Tena kwa kuwa huku ndani kuna joto, haya mafuta ni mazuri sana kujipaka ukiwa huku ndani.
Aha.
Kwa hiyo umepata zawadi ngapi hapa?
Nipata zawadi mbili
Chukua ya tatu hiyo.
na ya tatu.
Hiyo t-shirt hiyo.
Aha.
T-shirt yako pia inatoka kwa mdhamini bora kabisa watengenezaji. Ifungue bana, ifungue. Acha nikusaidie kutoa. Mpenzi mtazamaji, hii hapa t-shirt yake. Ishike. Hapa tusomee mbele imeandikwaje.
Mbele imeandikwa Kishki, maswali mtaani.
Maswali mtaani. Hii mali yako bana. Ya kwako zote, zawadi zako. Sasa tunaweza tukaendelea. Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu ambaye ni tour guide wetu ametufungulia kipindi chetu, na kwa bahati nzuri au bahati iliyo na faida ameonyesha kwamba yuko vizuri, mambo ya tour guide anayajua na elimu yake ya dini hajabaki nyuma. Una lipi la kuambia vijana kuhusu elimu ya Kiislamu?
Kwa kweli vijana waache kukaa mtaani kwenye vijiwe ambavyo wanaweza kujifunza vitu vya uovu. Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana, kuna panya rodi kwa hapa Tanga, kuna watoto wanajiita watoto wa Ibilisi. Sasa kama huo muda wangeweza kuutumia kusoma dini ya Kiislamu, kusingekuwa na watu ambao wanarandaranda mtaani. Kwa hiyo wao warudi wapate muda wa kwenda madrasa, wajifunze dini zaidi ili waweze kuelimika.
Umemsikia ndugu yangu anasema warudi madrasa wasome. Hao wanaojiita watoto wa Ibilisi waache, wasome wamjue Mungu wao. Ndugu yetu tayari ashapata. Sasa tunaendelea na safari yetu, tutamkuta ndani tunaye, ndio tuendelee bana.
Sasa sisi tukiwa hapa, ukitazama mbele yetu hapo kwenye nafasi yenye uwazi hapo, hapo kuna njia mbili. Kuna njia moja ukipita upande wa kulia moja kwa moja kama tunavyotembea huku ndani ya pango, unakwenda kutokea Tanga Cement Saruji ndani kwa ndani. Lakini pia ukielekea upande wa kushoto ndani kwa ndani unakwenda kutokea Mombasa, Kenya. Sasa hizi ni njia ambazo ukipita ndani kwa ndani unakwenda kutokea Mombasa na nyingine unatokea Tanga Cement Saruji.
Hapa
Hapa ndani kwa ndani hapo.
yani unapita sasa huko utatokea ndani au utakuwa chini ya ardhi?
Unapita chini hapa penyewe tuko chini ya ardhi hapa. Hapa network hata hamna.
Na ndio maana
Kwa hiyo ni ndani kwa ndani ndio.
na mtu anaweza kusurvive.
Watu wana survive ndio. Lakini kwa sasa hivi hatutumii kiusalama kwa sababu kumekuwa na ile miambi na stalactite na stalagmites zimekuwa zinakutana, baadhi ya njia zinaziba. Lakini pia kutokana na hali imekuwa sasa vijana wamekuwa wanafanya uhalifu, tunahofia usalama wa huko mbele zaidi. Kwa hiyo kiusalama haturuhusu tena watu waendelee kupita. Sasa hapa tukiwa tunatembea tunapata kuona hii sehemu yetu hii, hapa tunapaita bandari ndogo. Hasa kwenye bandari ndogo ukitazama huu mwamba jinsi ulivyo hapa hivi, ni kama vile mfano wa meli ambayo imetia nanga baharini. Tumeona? Yeah. Kama mfano wa meli. Okay, tuendelee. Na huku tunakoelekea sasa hivi ni sehemu ambako kunapatikana popo wengi sana. Naam, sasa hii sehemu ina popo wengi sana. Hapana. Nadhani ukimulika kwa juu unapata kuona popo wengi sana. Hawa ni popo wanaokula matunda, hawana tatizo na binadamu. Kwa hiyo usiogope. Tumeona popo eh?
Mpenzi mtazamaji, mtangazaji wenu Ismail Muhammad, uoga umenijaa lakini najikaza. Hawa unaona juu yangu ni popo.
Popo hawa ni wengi kweli kweli. Ni hatari sana hawa popo hawa. Na kipindi kwa upande huu wa popo naona kiwe kifupi. Mbona viharufu vyao vinanukia kama maini?
Kama vile supu ya utumbo.
Na mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kimenishangaza hapa, hawa popo wananukia harufu yao kama supu ya utumbo. Ndugu yangu Jo, kwa nini hawa popo harufu yao kama supu ya utumbo, kama umenoti hilo?
Hawa popo wananukia kama supu ya utumbo kwa sababu muda mwingi wanakuwa wanakula matunda mbalimbali. Chakula chao ni matunda. Inapofika jioni mida ya saa 1 wanatoka nje wanakwenda kutafuta matunda. Kwa hiyo ndio maana unasikia kwa sababu ya matunda kuwa ya tofauti tofauti, ndio maana harufu inakuja kutoka kama vile supu ya dagaa ama utumbo.
Asante sana. Naam, tuendelee mbele.
Na sasa hii sehemu tunakoelekea hapa tunapaita kibla ya msikiti. Sasa hapa tunapata kuona ambapo kuna maandishi yamechorwa hapa kama maandishi ya Qur'ani, ambako hapo unaweza ukaja hapo ukachambua neno moja moja hapa tukasoma. Mfano mzuri tukiangalia hii hapa herufi M yote hii hapa, kuanzia hapa hivi, kuanzia huku kote huku. Kote huku ina kuanzia kote huku hapa. Hii sehemu yote hii hapa inasomeka kama masjidi, ikiwa na maana ya msikiti. Hii M hapa inamaanisha masjidi, lakini ukigeuza hivi chini juu inakuja kusomeka kama Allah, ikiwa na maana ya Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, anachosema ni kweli. Hapa ukitia hapa na hii inakuwa ukigeuza ni kama ile lam lam na he mwisho, ambao ndo hii inasomeka kama Allah. Subhanallah. Ili eneo mmetengeneza au mmelikuta hivi hivi?
Hili eneo bwana limetengenezwa na maji. Unajua Mwenyezi Mungu alitengeneza hivi vitu akijua kwamba watu watakuja kuwa wanatumia vitu kama hivi hapa, tutakuja kuwa tunavisoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipata hapa ikiwa vimetengenezwa na maji. Lakini pia ukiutazama hii sehemu hapa, hii yote hii hapa, hapa pia panasomeka kama Allah. Tumeona? Ikiwa na maana ya
Kwa hiyo hivi vyote vimeletwa na maji, ila hapa neno. Mpenzi mtazamaji, mtangazaji wako nalishuhudia neno Allah limeandikwa, na kweli kuna maandishi mengi mengi, mengine kiukweli siwezi. Na hapa kwa hiyo ndo kama kibla.
hapa sasa ndo kibla yenyewe.
Na watu huwa wanaswali hapa.
Watu yoyote atakayependa kuswali anaswali kwa sababu ni kitu ambacho kimetengenezwa na maji, maana yake kimetengenezwa ni Mungu, ni nguvu za Mungu.
Asante sana. Naam,
Lakini pia tukiwa sehemu hii hapa, ukiangalia haya maneno hapa hivi, napata kuona imeandikwa kama Muhammad. Umeona?
mim, hii dal, hii mim, hii he, Muhammad.
Yeah. Muhammad. Hii hapa. Hii hapa kama Muhammad. Tumeona? Kwa hiyo yapo mengine mengi sana hapa, tukisema tusome moja baada ya jingine hatutamaliza sasa hivi.
Mbali naona watu wale. Mashekh, salamu alaikum. Salamu alaikum. Vipi hali mashekh? Kwema?
Kwema kabisa.
Bana, hongereni kwanza kwa kuja kutembea.
Asante sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hussein.
Ndugu yangu hapa.
Davis Amani.
Bana ndugu yangu.
Kasim Nguro.
Kasim Nguro. Bana, hebu nipe kitu gani kimekuvutia wewe mpaka mapango ya Amboni umekuja?
Kama ulivyosema mwenyewe, kila mtu anatakiwa avutie, mwamba avutia kwake. Kwa hiyo tusisubiri mpaka wageni kuja kutoka nje ndo waje watembelee vivutio hivi vya utalii ambavyo vinapatikana katika mkoa wetu, especially mkoa wa Tanga. Kwa katika kuunga mkono juhudi za serikali kukuza utalii, tukaona si vibaya tuje tutembelee mapango yetu ya Amboni, kwani mapango maarufu hapa East Africa.
Safi sana, na mimi kweli nimevutiwa bana. Pango kweli zuri zuri. Ndugu yangu wewe vipi? Wewe ulikuwa na mpango au umeona hao wanakuja na ukasema naunga tela?
Nilikuwa na mpango.
Ulikuwa na mpango?
Yeah.
Sasa mbona mjabeba familia?
Familia sasa hivi ina majukumu mengine kwa sababu mimi nimepata likizo, basi nikasema nije kidogo kupumzika Tanga.
Mpenzi mtazamaji, ndugu zetu wanaonesha uzalendo wa kweli, wamepata likizo yao wakaona tusiitumie bure, tusikae nyumbani, tuje kuiunga serikali mkono. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Ndio.
Wakati wa Mtume kulikuwa na bwana mmoja, swali letu linasema tutajie jina la aliyekuwa rais wa wanafiki wakati wa Mtume. Yaani ndo top manyota wa wanafiki kipindi hicho, jina lake.
Jina nimemsahau.
Ila unamjua? Bana, ngoja tumsikize. Huyu hapa mwamba huyu lazima anamjua. Bana, unamjua jina?
Hapana, nimelisikia.
Swali si umelisikia? Hujawahi hata kumsikia sikia au umesahau?
Hapana.
Ndugu yangu hapa.
Hapana, simfahamu.
Wewe si tour guide.
Tour guide.
Sasa wewe kichwa kina mambo mengi, jina tu linakushinda.
Ni kweli simfahamu.
Ila ukiambiwa utamjua. Sasa ndugu zanguni, huyu bwana anaitwa Ubay bin Salul. Ubay bin Salul ndiye rais wa wanafiki, top manyota huyo bwana. Alikuwa mnafiki kweli kweli. Sawa sawa. Yaani hapitwi na jambo huyo. Afu kimwona unaweza kusema mtu kumbe mnafiki. Sawa sawa. Kwa hiyo kwanza mmepata elimu na Kishki TV tumeamua kuja hapa, tumewapa elimu, mmelipia si bure.
Hapana, bure.
Elimu si tumewapa bure.
Ni kweli, ni kweli.
Basi tuendelee kuangalia Kishki TV na watakia ziara njema. Endeleeni kutembea bana. Tour guide bana wapeleke. Na mimi nakuwa tour guide eneo hili. Hili linafahamika kama la flyover. Kwa piteni kwenye flyover bana. Si ndio bana? Piteni kwenye flyover. Haya bana. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyo ada ilivyo kawaida, Street Dawa tunapofika sehemu kukawa na mambo ya historia, hatusiti kufanya hivyo kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kama Street Dawa niwakumbushe tu wa Tanzania popote mlipo, mnapofika Tanga basi hakikisheni mnakuja kutembea katika mapango haya, kwani ni pazuri na ni pazuri pia kuja na familia yako. Tumefikia tamati ya kipindi chetu, kipindi chetu ambacho leo mwanzo mwisho tumekifanya hapa katika mapango ya Amboni, na tumeibuka tu na mshindi mmoja, wengine wameenda chali. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, sambamba nami ulikuwa naye kameraman wangu Yasini Buko, sambamba nasi tulikuwa tunaye mwenyeji wetu ambaye ndiye ametufikisha hapa, anatuelekeza hapa na pale, si mwingine ni ndugu yetu Bwana Said Suleiman ambaye tunaye katika safari hii. Shukurani za dhati ziende kwa mdhamini wa kipindi chetu, si mwingine ni Sales Virgin Coconut Oil, watengenezaji na wasambazaji wa mafuta bora kabisa ya nazi, mafuta ambayo unaweza kujipaka, unaweza kupikia, ni mazuri kwa afya yako, ni mazuri kwa ngozi yako. Wassalamu alaikum, tukutane wakati mwingine tena.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.